Tatizo la ukeketaji kwa watoto wa kike katika jamii ya Watanzania bado lipo. Takwimu zinaonyesha mkoa wa Manyara unaongoza kwa uwepo wa tatizo hilo kwa asilimia 58, ikifuatiwa na Dodoma kwa asilimia 47, huku mkoa wa Arusha ukiwa nafasi ya tatu kwa asilimia 41. Katika kupambana na tatizo hilo, mwanamama Grace Mabula ambaye ni mwalimu mlezi wa shule ya sekondari ya Olmoti iliyopo Arusha, akishirikiana na ubalozi wa Marekani na kitengo cha elimu na utamaduni ikiratibiwa na shirika la IREX, kwa pamoja wamekuja na semina ya siku mbili ili kuelimisha wazazi wa kike juu ya athari za ukeketaji. Mwalimu Grace kwanza anaeleza kilichowasukuma kuandaa semina hiyo katika shule ya Olmoti.
Uliyoyauliza. Kwanza kabisa mimi nina kitu ambacho kimenisukuma ndani ya moyo wangu ni mapenzi makubwa na shule. Shule ya Olmoti, tangu nilipoamua kuja hapa nimejifunza mambo mengi sana na nikajikita kujifunza juu ya jamii inayonizunguka wanaishi vipi, na hivyo nikasukumwa na namna ambavyo watoto wa kike wanapata athari kubwa katika school performance, katika matokeo yao ya mwisho. Kwa unakuta mara nyingi wanakuwa hawafanyi vizuri sana, na wengi wao wengine wanakatizwa masomo kabla hawajamaliza shule, na hivyo nikawa nimesukumwa kwamba ninapaswa kufanya kitu katika jamii hii inayonizunguka, kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambao ninapenda kufanya vitu katika jamii yangu inayonizunguka. Napenda kutatua matatizo yanayozunguka katika jamii yangu. Kwa hiyo nikaona this is one of the social responsibility that I have to act upon.
Kwa upande wake, mdau wa elimu Bwana Dennis Nkya, mkuu wa shule ya Sorenyi ambaye amehudhuria semina hiyo, anazungumza kwa nini limekuwa jambo jema kutoa elimu hiyo kwa mzazi ambaye ni mama.
Kilichonifurahisha haswa kama mdau wa maendeleo haswa katika elimu ni kuona kwamba imefika wakati sasa kama jamii tuamke na tuone ya kwamba the future is about women. Yani maendeleo ya jamii zetu sasa hivi yako mikononi mwa wanawake, na kwa sababu ndio tabaka ambalo lina nguvu ya ushawishi mkubwa kuliko sisi wanaume. Utaona sasa hivi jinsi ambavyo nchini kwetu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni mwanamke, viongozi wengi katika wizara zinaongozwa na wanawake, na hivyo tusipoachana na hizi mila, manake tunawanyima hawa watoto wadogo au wasichana wadogo nafasi ya kuja kuwa watu wakubwa, potential leaders wa nchi hii. Kwa hiyo nimefurahia kuona kwamba ni wakati sahihi wa kuja kuwa na kampeni hii ama kutoa elimu hii especially kwa wamama, kwa sababu kwa kweli ndio key players katika hizi mila potofu ambazo zimekuwa zikiendelea katika jamii hizi za Kimasai na jamii zingine zote ambazo bado zinaendeleza swala hili la ukeketaji. Wamama wakiweza kupewa elimu na kusimama katika nafasi yao kama watu wanaosimamia households, wanaoendesha nyumba zetu, ni walengwa sahihi kabisa kuhakikisha kwamba jambo hili ama mila hizi zinasimama.
Kwa upande wake, afisa elimu katika jiji la Arusha Bwana Valentine Makuka amelitaja swala la ukeketaji kwa watoto wa kike kama miongoni mwa matukio ya udhalilishaji.
Kwanza tujue kabisa ukeketaji ni udhalilishaji, unadhalilisha jinsia ya kike, na vile vile ukeketaji una madhara makubwa kwa hao wanaokeketwa, hasa hao watoto wetu wa kike, ya kiafya, ya kisaikolojia, yote hayo yapo. Lakini ukeketaji vile vile unasababisha watoto wetu wengi wasiendelee na shule. Sasa sisi kama serikali kwa kweli tuko kwenye kampeni ya kuhakikisha hivi vitendo hivi vinafikia mwisho wake, haviendelei kwa manufaa ya watoto wetu na kizazi kijacho. Hilo ndio naweza kulisema kwa sasa hivi kwamba wazazi na jamii ambazo zina tabia hiyo, mila na desturi za kukeketa, wakati wake umekwisha.
Boniface Allen, SQF TV.